La Afrika la kumbwa na majanga ya malori ya mafuta ambayo husababisha vifo vya mamia ya watu takriban kila mwaka. Mnamo mwezi huu Agosti 10 mwaka 2019 hadi kufikia sasa katika nchi ya Tanzania inayopatikana upande wa mashariki ya Afrika imepoteza watu 89 kufuatiwa na ajali ya moto baada ya lori ya mafuta kupinduka. Ajali sawa na iliyotokea katika upande wake wa kusini miaka miwili iliyopita kwa nchi jirani Msumbiji, ambayo ilipoteza watu 56 mnamo Novemba 17 mwaka 2016. Ni mwaka mmoja tu baada ya maafa makubwa ya Sudani Kusini ambapo watu 203 walipoteza maisha mnamo Septemba 16 mwaka 2015. Na kabla ya hapo ajali kama hiyo ilitokea kwa taifa la jirani Kenya lililopakana upande wake wa kusini, ambayo nayo ilipoteza watu 111 mnamo Januari 31 mwaka 2009 kwa janga lilo hilo. Hivyo majanga ya malori ya mafuta siyo tu Afrika ya Mashariki peke yake, bali ni kila pembe ya Afrika. Mwaka jana Oktoba 6, 2018 ambapo watu 53 walipoteza maisha katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iliyoko Afrika ya Kati. Taifa hilo lilikuwa bado likiomboleza vifo vya watu 292 ambao walipoteza maisha mnamo Julai 2 mwaka 2010 kwa mkasa huo huo wa malori ya mafuta. Ndani ya huu mwaka watu 80 walipoteza maisha nchini Niger iliyoko Afrika Magharibi ambayo imepakana na nchi ya Nigeria kwa upande wake wa kusini. Kulingana na utafiti, nchi ya Nigeria ndiyo inayoongoza kwa majanga haya ya malori ya mafuta licha ya kwamba yenyewe ni mzalishaji na muuzaji mkubwa wa mafuta. Ikikumbukwa ya kwamba hadi sasa ni matukio matatu ya ajali za malori ya mafuta yametokea nchini humo ambapo watu 100 walipoteza maisha mnamo tarehe 26 Machi mwaka 2007. Pia watu 70 tarehe 9 Oktoba mwaka 2009 na wengine 100 tarehe 12 Julai mwaka 2012. Kulingana na utafiti na vyanzo mbalimbali vya habari kama vile BBC vinaonyesha kwamba ndani ya kipindi cha miaka 13 Waafrika wasiopungua 1154 wamepoteza maisha barani Afrika kufuatiwa na ajali za moto unaosababishwa na malori ya mafuta. Je, serikali za Kiafrika zinachukua hatua gani kukabiliana na majanga haya ya malori ya mafuta? Kawaida ajali haina kinga, lakini nami nasema kinga ni bora kuliko tiba. Salim Muhammad, Weyani TV.